Wafanyakazi wa misaada katika kituo cha mapokezi cha Hadagar nchini Kenya wanasema idadi ya wakimbizi imeongezeka sana tangu mwezi Juni. Alex Ekai, afisa wa masuala ya dharura, anasema
We used to receive like 300, 400, but now it's beyond 1,200, 1,300.
Tulikuwa tunapokea watu 300 mpaka 400, lakini hivi sasa idadi hiyo imevuka 1200 hadi 1300. Idadi inazidi kupanda kila siku na tunatarajia wengi zaidi.
The number is shooting every day and we are expecting more.
ukosefu wa chakula na maji katika sehemu nyingi za Somalia kwa hakika ni sababu kuu ya Wasomali wengi kukimbia nyumba zao. Lakini Vincent Cochetel, mkurugenzi wa kikanda wa idara ya Umoja Mataifa ya kuhudumia wakimbizi UNHCR, anasema mapigano na ukandamizaji pia zimesababisha watu kuelekea kwenye kambi.
When you talk to people in Kenya or in Ethiopia, you give them 2 minutes and you ask them why did you leave.
Unapozungumza na watu nchini Kenya na Ethiopia, wapa dakika 2 tu na waulize kwa nini wameondoka huko, watasema kwa sababu ya njaa.
They say because of the famine. Give them 30 minutes, they will tell you horror stories about the sort of repression they were confronted to, local control by Al-Shabaab or other groups.
Lakini ukiwapa dakika 30 watakupa hadithi za kutisha kuhusu ukandamizaji waliokabiliana nao, udhibiti wa kundi la Al-Shababu na makundi mengine.
Cochetel ametoa mifano kadhaa ikiwa pamoja na mfano huu.
20 IDP families from Koshkin basketball stadium in Beled, in Hiran region.
Familia 20 za wakimbizi walikoseshwa makazi ndani ya nchi katika uwanja wa mpira wa kikapu wa Kochin katika mkoa wa Balad.
All the families were evicted from the basketball stadium after they were told to pay rent by Al-Shabaab.
Familia zote ziliondolewa kutoka kwenye uwanja huo baada ya kuambiwa walipe kodi na Al-Shabab. Hawakufanya hivyo, walifukuzwa kutoka kwenye uwanja huo na waliamua kuondoka.
They could not afford paying the rent. They were expelled from that stadium and they decided to move on.
Alan Jury wa idara ya mpango wa chakula duniani anasema hali inazidi kuwa mbaya na wanaomba wapewe fursa ya kuingia ndani ya taifa hilo la pembe ya Afrika.
Right now you have a humanitarian emergency across all these.
Hivi sasa una dharura ya kibinadamu kote katika maeneo ya kusini.
You have famine declared in two particular areas, but very honestly, the assessment is, unless there's rapid assistance in opening up of the country, that any time within the next 1 to 2 months, virtually all of southern Somalia will have met the criteria for famine.
Njaa imetangazwa katika maeneo mawili tu, lakini kwa kweli tathmini inasema kama hakuna msaada wa haraka na kuifungua nchi hiyo kwa muda wowote katika kipindi cha mwezi mmoja au miwili ijayo, kwa kweli kote kusini mwa Somalia kutakumbwa na njaa.
Lakini Jury anatahadharisha dhidi ya kulaumiwa kwa kundi lolote.
You need creative ways to deal with local authorities, and initiatives and some of those capacity for local dialogue is not necessarily well served by naming a lot of names and screaming from the top of the podium in the press and the media.
Unahitaji kubuni njia za kukabiliana na jamii za huko, na baadhi ya uwezo wa kubuni mambo kwa ajili ya kufanya majadiliano. Si muhimu kutaja majina mengi na kupiga kelele kutoka jukwaani kupitia vyombo vya habari. Hili linaweza kuwa na manufaa.
It can be counterproductive.
Shirika la kimataifa la misaada ya Oxfam linasema jumuiya ya kimataifa imeshindwa kukabiliana na kasi ya mzozo ambao umevuka mipaka. Semhar Araia ni mshauri wa masuala ya sera katika kundi hilo.
It's a combination of all kinds of things. We've got poverty, we've got a lack of access to food, we've got children who grew up in war, we've got a country without a centralized government, functioning government that is facing a series of problems regionally.
Ni mchanganyiko wa mambo mengi. Tuna umaskini, ukosefu wa fursa ya kupata chakula, watoto ambao wamekulia katika vita, nchi isiyokuwa na serikali inayofanya kazi ambayo inakabiliwa na matatizo mengi sana kieneo, na tuna jumuiya ya kimataifa ambayo imekuwa ikijaribu kukabiliana na Somalia, lakini haijafanya vya kutosha.
And then you have an international community that has tried to deal with Somalia, but it hasn't been adequate enough.
Umoja wa Mataifa unasema Wasomali milioni 3.7 wanahitaji msaada wa dharura. Inakadiriwa kuwa idadi hiyo itaongezeka kwa asilimia 25 kama hatua za haraka hazitachukuliwa.